Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe ya 11 mwezi Oktoba mwaka 2025, siku ya Jumamosi, na leo ni juma la 27, juma la mwaka C, mwaka wa kanisa. Somo letu la kwanza siku ya leo linatoka katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 3 aya ya 12 mpaka aya ya 21. Huku somo la Injili likitoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 27 mpaka ile aya ya 28. Karibuni tuweze kutafakari pamoja sehemu hii ya maandiko matakatifu, na tukianza na somo letu la kwanza ambalo kama nilivyokwisha kufahamisha hapo awali ya kwamba inatoka katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 3 aya ya 12 mpaka aya ya 21. Kitabu hiki cha Nabii Yoeli ni miongoni mwa vitabu ambavyo vinajulikana kama vitabu vya manabii wadogo. Kwa ujumla wake kinazungumzia ujio wa siku ya Bwana. Kitabu hiki kwanza kinaanza kuzungumzia juu ya mashambulio ya nzige waharibifu katika nchi ya Yuda, na nzige hawa na shambulio hili ambalo nzige hawa wanakula mimea yote limetokana na dhambi za wana wa Israeli ambazo zimekuwa ni chukizo machoni pa Mwenyezi Mungu. Sambamba na shambulio hilo, vile vile nchi hii ilikumbwa na ukame kiasi cha kwamba inakwenda sasa kutumbukia katika baa la njaa. Hivyo nabii anawafahamisha ya kwamba shambulio hili la nzige katika nchi hii ya Yuda ni tahadhari au ni ishara ya shambulio kubwa zaidi ambalo Bwana ataliangamiza taifa zima endapo kama hawatatubu na kuacha mienendo yao mibaya. Sasa nabii Yoeli anawasihi na kuwakumbusha kwamba ili waweze kuikwepa hukumu ya Bwana wanapaswa wafanye toba na kuacha njia zao mbaya, mienendo mibaya ambayo ni chukizo machoni pa Mwenyezi Mungu. Bwana anawahurumia na kuwasamehe, kisha atahamishia hasira zake kwa maadui zao wengine. Na sehemu ya pili ya kitabu hiki cha nabii Yoeli kimebeba ahadi ya baraka mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu atazileta juu ya nchi hii ya Uyahudi. Baraka ya kwanza ni kuondoa nzige na kuwafanikisha zaidi katika shughuli za kilimo. Ataleta mvua pamoja na ardhi yao ataifanya iwe yenye rutuba na ambayo itazaa sana. Ahadi hizi sasa na baraka hizi zitakuja endapo kama taifa hili lote watafanya toba na kuacha mienendo yao mibaya. Huku sehemu ile ya tatu ya kitabu hiki nabii katika mwendelezo huo sasa wa baraka mbalimbali, nabii anawasihi na kuwakumbusha ujio wa hukumu kwa maadui wao. Maadui hawa ambao ni Wafilisti, ufalme wa Edomu pamoja na ufalme wa Misri. Sasa endapo kama watafanya toba na kuacha mienendo yao mibaya, Mwenyezi Mungu atawabariki. Kwanza ataondoa nzige, pili atafanya ardhi yao yenye rutuba na kuzaa sana, lakini zaidi ya yote ataleta mvua. Na sambamba na hayo sasa, kwa baraka hizo hizo hata wale maadui zao Mwenyezi Mungu atapambana nao kwa niaba yao. Wafilisti, ufalme wa Edomu pamoja na ufalme wa Misri ambao ulikuwa falme hizi ambazo zilikuwa tishio kwa wana wa Israeli hazitokuwa tishio tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu atawasimamia na kupambana kwa niaba yao, kwa sharti moja tu, endapo kama watafanya toba ya kweli na watamrudia Mwenyezi Mungu kwa mioyo na matendo yao yote. Hivyo katika sehemu ya somo hili la kwanza ambayo tumesikia, sehemu hii ya kitabu hii imebeba ujumbe wa furaha kwa wana wa Israeli. Nabii Yoeli anawasihi Wayahudi ya kwamba endapo watatubu dhambi zao na kuomboleza, ile hasira ya Mungu iliyokuwa juu yao itawaachilia, nayo itakuwa juu ya maadui zake. Maadui hawa ambao sasa ni nchi au ufalme wa Misri, wa Filistia pamoja na ufalme wa Edomu. Hasira ya Mungu haitakuwa juu ya wana wa Israeli tena, kwa sababu wamekwisha kufanya toba na wamejipatanisha na Mungu, bali hasira hiyo itahamia sasa kwa maadui zao ambao wenye lengo au walionuia kuangamiza ufalme huu wa wana wa Israeli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawapigania, Mwenyezi Mungu atawatunza na Mwenyezi Mungu atalikinga taifa hili dhidi ya mashambulio ya hawa maadui zao. Kutoka katika somo la Injili ambayo inatoka katika Injili ya Luka sura ya 11 aya ile ya 27 mpaka aya ya 28.
Mama yetu Bikira Maria anatufundisha namna ya kulipokea neno la Mungu na kulitii, kuliishi na kuliweka katika maisha yetu ya siku zote, japokuwa wakati mwingine tunashindwa kulielewa vizuri katika mapana yake, tunashindwa kupata ujumbe mahususi ambao Mwenyezi Mungu anataka tuishi. Lakini mama yetu Bikira Maria amekuwa ni mfano na kielelezo cha mapokeo ya neno la Mwenyezi Mungu hata katika hali hiyo ya kutokuelewa na kuliishi vema, na daima ameendelea kubaki kuwa mwaminifu katika neno la Mwenyezi Mungu. Hivyo kutoka Bikira Maria, jambo kubwa la msingi tunalojifunza ni utii, unyenyekevu na mapokeo ya kweli ya neno la Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Katika somo la Injili, Yesu alipokuwa akifundisha, mwanamke mmoja anamwambia, heri wewe, heri tumbo ambalo lilikuzaa na heri matiti ambayo umenyonya. Kwa sababu kutoka katika tumbo pamoja na matiti yale ambayo yaliyonyonya yameweza kumtoa mtu muadilifu zaidi. Lakini Yesu anajibu ya kwamba heri ambao walisikiao neno la Mwenyezi Mungu, sio kulisikia peke yake, lakini kulishika, na kwamba mmojawapo ambaye kielelezo ambaye alisikia neno la Mwenyezi Mungu na kulishika na kulitii ni mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo Yesu si kwamba anakataa sifa hiyo ya kwamba heri tumbo na matiti ambayo amenyonya, ambayo sasa hapa anazungumziwa mama Bikira Maria kwa njia ambayo sio ya moja kwa moja, kwamba heri mwanamke yule. Na Yesu anapojibu ya kwamba heri ambao wanaosikia neno la Mwenyezi Mungu na kulishika, si ya kwamba anapingana na heri hiyo ambayo inaenda moja kwa moja kwa mama yetu Bikira Maria, lakini anaongezea pale pale, si kwa mama tu ambaye yeye kweli alilishika neno la Mungu, alilisikiliza, alilitii na kuliishi, lakini heri kwa mama yetu Bikira Maria na heri kwa watu wote ambao daima kulisikia neno la Mungu na kulishika na kuliishi kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kuna mambo machache sana tunapaswa tufahamu kutoka katika sehemu hii ya maandiko matakatifu. Jambo la kwanza, kuna utofauti mkubwa kati ya kulisikia neno la Mwenyezi Mungu na kuliishi. Kuna tofauti kubwa sana. Unaweza ukalisikia neno la Mungu lakini ikawa ni ngumu zaidi kuliweka katika maisha, kuliweka katika matendo. Daima na siku zote tunasikia neno la Mungu lakini tunakuwa wagumu kweli kweli wa mioyo kuliweka neno hili katika maisha yetu ya siku zote. Tunachokiamini sio kile tunachokiishi. Tunachofundishwa sio kile tunachokiishi. Tunachofundisha sio kile tunachokiishi. Tunafundisha A lakini tunaishi B. Tunafundishwa B lakini tunaishi C. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Lakini tambua ya kwamba neno hili la Mwenyezi Mungu halikuandikwa kwa ajili ya mtu mwingine yoyote isipokuwa wewe. Jambo la msingi, ondoa moyo wa jiwe, ondoa kiburi, sikiliza neno la Mungu, liweke katika matendo na uliishi vyema. Tulio wengi leo hii tunaishi imani yetu kwa mazoea, kwa sababu babu alikuwa Mkristo, baba alikuwa Mkristo na mimi leo ni Mkristo. Na inafikia kipindi ambacho hata tunakwenda kanisani kwa sababu ya mazoea. Hatuendi kule kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu linatusukuma. Tuna imani kubwa sana katika neno la Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kule kwa sababu ni mazoea. Na wakati mwingine hata tukiwa katika nyumba hizi za ibada, makanisani, mawazo yetu wale tulio wengi huwa hayako pale. Mawazo yamevurugika, yako sehemu mbalimbali na nini. Tuko pale kwa sababu ni mazoea. Na hata neno la Mungu sasa inafikia kipindi tunalisikia na tunalifahamu na tunalisoma kimazoea, hatuliruhusu liweze kubadilisha maisha yetu. Sasa hayo ni makosa makubwa. Imefikia kipindi ambacho tunasikia habari za mbingu, hatuhamasiki kwenda mbinguni. Tunasikia habari za moto, wala hatuogopi kwenda motoni. Tumekwisha kufa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili neno lake tulisikie, tulitii na kuliishi vyema kama ambavyo alifanya Mama Bikira Maria pamoja na watakatifu wengine wote. Katika tafakari ya leo ulikuwa na mimi Padre Kefa. Kubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.